Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ba'd. Ndugu zangu, leo tuangalie mambo manne ambayo yatakayomuingiza mtu peponi kwa salama na amani. Mambo gani hayo? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi ambayo kwamba anaisimulia Abdullah ibn Salam, anasema Mtume anatuambia, ya ayuhannas, enyi watu, afshu salam, toleaneni salamu, wa at'imu ta'am, pia lishaneni chakula, saidianeni katika masala ya chakula. Jambo la tatu akasema wasilul arham, kisha ungeni undugu, msikatane, msibaguane. La mwisho Mtume akasema wasallu billaili wannasu niyam. Jambo la mwisho Mtume akasema na amkeni usiku, fanyeni ibada za usiku ilhali watu wengine wamelala. Kwa kuyafanya hayo, tadkhulul jannata bisalam, mtaingia peponi kwa salama na amani kabisa. Kwa ndugu zangu, tusalimianeni, tulishaneni chakula, tuunganeni undugu, pia tukithirisheni sana kuswali swala za usiku, tutaingia peponi kwa salama na amani kabisa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عند الذي نرتجيه قد فاز بالأسرار، قد عاد يحمل فرضا خمسا من الصلوات.